Il y a une parole dans l'Ancien Testament et une parole dans le Nouveau.
Kuna neno moja leo katika Agano la Kale na lingine ndani ya Agano Jipya.
Dans l'Ancien Testament, il est dit ainsi, Jérémie 48, verset 10, maudit soit celui qui fait à demi-mesure l'œuvre du Seigneur.
Ndani ya Agano la Kale inasema hivi, Yeremia 48 mstari wa 10, alainiwe mtu anayefanya kazi ya Bwana kwa uregevu.
Et vous connaissez, merci, vous connaissez la parole dans le Nouveau Testament.
Na mnajua, asante, mnajua neno leo katika Agano Jipya, Paulo aliweza kutangaza laana kwa wale wote ambao wasiompenda Bwana wetu Yesu Kristo.
Paul, en effet, prononçait la malédiction sur ceux qui n'aiment pas le Seigneur Jésus-Christ. 1 Corinthiens 16, verset 22, et bien sûr aussi sur ceux qui prêchent un autre évangile.
Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa 22, na pia laana kwa wale wote wanaotangaza injili nyingine.
Galates 1, verset 9. Celui qui aime le Seigneur proclamera l'évangile vrai, et ce, dans l'amour de Dieu.
Wagalatia 1 mstari wa 9. Mtu ambaye anayempenda Bwana atatangaza injili halisi, na hiyo katika upendo wa Mungu.
Il y a un verset sur lequel je voudrais m'attarder brièvement, c'est 1 Timothée 1, plus précisément le verset 16.
Kuna shahiri ambayo nitaka niweze kuchelewa juu yake muda kidogo, hiyo katika Timotheo wa kwanza sura 1 sana sana mstari wa 16.
Puis je lirai un passage de 2 Corinthiens, chapitre 4, et ensuite, après une très longue période, je traduirai aujourd'hui une prédication du frère Branham datant de 1959, mais une prédication très puissante.
Na kisha nitasoma andiko ingine hiyo katika Timotheo wa pili sura 4. Na kisha baadaye nyuma ya muda mrefu nitaweza kutafsiri leo mahubiri ya ndugu Branham ya mwaka wa 1959, lakini ni mahubiri yenye nguvu sana.
Elle a été une bénédiction pour moi et je sais qu'elle sera une bénédiction pour nous tous.
Iliweza kuwa baraka kwa ajili yangu na najua kwamba pia itakuwa baraka kwa ajili ya sisi sote.
Quelqu'un pourrait peut-être penser rapidement, mais c'est une ancienne prédication.
Kuna mtu akoseweza kuwaza kusema, oh, mbona ni mahubiri ya zamani?
Le prophète Esaïe est ancien.
Nabii Isaya ni wa zamani sana.
Et la lettre à Timothée aussi.
Barua kwa Timotheo nayo ni ya zamani, na barua ya Petro nayo akose ni ya zamani zaidi.
Et la lettre de Pierre encore plus ancienne. Non, la parole de Dieu ne vieillit jamais.
Hapana, neno la Mungu halizekake.
Si l'esprit la rend nouvelle et vivante, elle est nouvelle et vivante.
Kama Roho analifanya kuwa mpya na hai, inakuwekwa kuwa mpya na hai katika wakati wote, katika mahali pote na ndani ya kila mtu.
En tout temps, en tout lieu et partout. Et qu'il en soit ainsi aujourd'hui parmi nous, spécialement pour vous qui souhaitez aujourd'hui être touchés par Dieu, guéris par Dieu.
Na acha iweze kuwa hivyo leo pamoja nasi, na sana sana ninyi ambao mnahitaji muweze kuguswa na Mungu na mnahitaji muweze kuponyeshwa na Mungu.
Vous savez, Frère Branham était un évangéliste de guérison déclaré, si l'on peut utiliser ce mot ainsi.
Mnajua ndugu Branham alikuwa ni mwinjilisti wa uponyaji ambaye aliyetangazwa, kama tunataka kutumikisha neno hili kwa namna hii.
Personne n'a eu autant de succès dans la prière pour les malades que cet homme.
Hakuna mtu aliyeweza kuwa na heshima kubwa kupitia kuombea wagonjwa kama vile mtu huyo, na mahubiri yake yote ilikuwa ikiongozwa katika lengo kama hiyo, ili watu waweze kuishi neema, lakini pia waweze kuishi Mungu pamoja na uponyaji na kufunguliwa na kadhalika.
Ses prédications étaient presque toutes orientées dans ce sens, afin que les gens expérimentent la grâce, mais aussi expérimentent Dieu avec des guérisons, des délivrances, etc. Relisons le verset 16 de 1 Timothée chapitre 1, encore une fois.
Tusome tena shahiri ya 16 ya Timotheo wa kwanza sura 1 ingine mara moja.
1 Timothée chapitre 1, verset 16.
Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 16.
Mais c'est précisément pour cela que j'ai obtenu miséricorde, afin que Jésus-Christ fit voir en moi le premier toute la
Lakini kwa sababu hii nilipokea rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo aonyeshe uvumilivu wake wote, kwa mfano kwao ambao watamwamini nyuma wapate uzima wa milele.
longanimité pour servir à ceux qui croiraient en lui pour la vie éternelle. Avant que Paul ait vécu son expérience et ait écrit cette lettre en particulier, plusieurs milliers de personnes étaient déjà devenues croyantes.
Mbele Paulo aweze kuishi mazoezi yake na kuweza kuandika barua hii, sana sana watu maelfu wengi walikuwa wamekwisha kuwa waamini tangu muda mrefu.
Depuis longtemps, lors de la première prédication de Pierre, 3000 personnes sont devenues croyantes.
Wakati wa mahubiri ya kwanza ya Petro watu 3,000 waligeuka kuwa waamini, na kisha baadaye maelfu ya wengine wengi wakaongezeka.
Puis plusieurs milliers d'autres les ont rejointes. Par la suite, la parole du Seigneur s'est répandue partout et beaucoup ont embrassé la foi.
Baadaye tena neno la Bwana likasambazwa mahali pengi na wengi wakaingia katika imani.
Comme nous l'avons lu, Dieu a voulu donner en Paul un exemple de sa longanimité.
Kama vile tulisoma, Mungu alitaka atoe kupitia Paulo mfano wa uvumilivu wake.
Dieu a observé cet homme se déchaîner, persécuter les chrétiens.
Mungu alitazama mtu huyo akikamata watu, akitesa Wakristo, lakini saa ilikuja, siku ikafika, Mungu akafanya uvumilivu.
Mais l'heure est venue, le jour est arrivé. Dieu a fait preuve de patience. Mais lorsque l'heure est venue, il s'est révélé à cet homme qui faisait rage.
Lakini wakati saa ilipofika, akajifunua kwa mtu huyo ambaye aliyekuwa akifanya mashida mengi, akajionyesha kwake na akamtoa kuwa mfano kwa yale ambayo inayopaswa kutayarishwa kwa wale wote baadaye watakaogeuka kuingia kwenye imani na kuingia katika uzima wa milele.
Il s'est manifesté à lui et a donné un exemple de ce qui est préparé à l'avenir pour tous ceux qui parviendraient à la vie éternelle. Et cela me semble très important.
Na hiyo inaonekana kwangu kuwa ya lazima sana.
Nous ne devrions pas vivre en dessous de ce niveau.
Hatupashi kuishi chini ya kipimo hiki, kwa maana yale yote iliyo chini ya hii utaratibu haifuate mfano ambao Mungu aliyotupatia hapa ndani ya neno lake kupitia Paulo.
Tout ce qui est en dessous de cette norme ne suit pas l'exemple que Dieu nous a donné ici dans sa parole par l'intermédiaire de Paul. Puisse cela devenir à nous un grand désir, afin que nous puissions dire, Seigneur, si tu as donné un exemple, je me souviens justement de la parole de Jean 13.
Basi acha hiyo igeuke kuwa ndani mwetu kuwa hitaji kubwa, ili tuweze kusema Bwana, kama ulitoa mfano. Ninakumbuka sana sana neno la Yohana sura 13.
Le Seigneur lava les pieds de ses disciples et dit dans Jean 13, verset 15, je vous ai donné un exemple afin que vous fassiez comme je vous ai fait.
Bwana akaosha miguu ya wanafunzi wake akasema ndani ya Yohana sura 13 mstari wa 15 ya kwamba niliwapatia mfano ili nanyi mfanye kama vile nilivyowafanyia ninyi.
Si l'on parle ici du fait que Dieu a
Kama unazungumza hapa kwamba Mungu Aligeuza Saulo kuwa Paulo
en Paul et l'a donné en exemple.
na akamtoa kwa mfano.
Alors ce qui lui est doit nous arriver à nous aussi.
Ni kusema yale iliyomfikia inapaswa kutufikia nasi pia.
Si l'on voulait opposer un passage de la Bible à un autre, aucune personne parmi nous ne fait.
Kama unaweza kutenganisha andiko ya Biblia na ingine ambayo hakuna mtu katikati yetu anayefanya hivyo, lakini Paulo anasema kwa wakati mmoja kwamba aliweza kuishi pasipo laumu mbele ya sheria, aliishi sawasawa na sheria na kadhalika.
Paul dit à un moment donné qu'il a vécu sans reproche devant la loi, selon la loi, etc. Vous connaissez ce passage. Et ici, il est dit dans un état d'incrédulité.
Mnajua andiko hiyo, lakini anasema kwamba aliishi katika hali ya kutokuamini, lakini alikuwa mwamini, alikuwa kujulikana, lakini kwa pale kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Il était oh oui, mais ne nous demandez pas du soleil, il en avait beaucoup.
Lakini msijiulize kwa sababu ya jua, lakini alikuwa na mambo mengi, lakini si kwa namna ya kiungu na si kwa namna ya Yesu Kristo, lakini kwa namna ya waandishi na kwa namna ya Wafarisayo.
Mais pas à la manière divine, à la manière de Jésus-Christ, mais à la manière des scribes, à la manière des pharisiens. Mais il était zélé, dit-il ailleurs.
Lakini alikuwa na bidii kwa ajili ya Mungu kama vile alivyosema hapo mbele, lakini hiyo ilikuwa ikifanyika katika ujinga, hayo yalikuwa ikifanyika katika upotevu.
Seulement, cela se faisait dans l'ignorance. Cela se faisait dans l'égarement. Mais alors, le Seigneur lui est apparu comme la lumière et il a été sauvé, il a été éclairé et il était libre.
Lakini sasa Bwana akaonekana kwake kama vile nuru, na akaokolewa, akaangaziwa, akawa huru.
Cela peut nous arriver.
Hiyo inaweza kutufikia pia.
Peut-être avons-nous aussi été zélés, chacun à sa manière.
Kose tulikuwa na bidii, akose nasi tulikuwa na bidii na wivu nyingi, kila mtu kwa namna yake, kila mtu katika mwongozo wa shirika ambayo tulikuwa ndani, tulikuwa na bidii, tulikuwa na wivu, tulikuwa tukifanya yale tunayoweza kufanya, na tulikuwa tukiwaza ya kwamba tunatumikia Mungu.
Dans la direction de la communauté dans laquelle nous nous trouvions, nous étions zélés, nous avions nous pouvions et nous pensions rendre un grand service à Dieu. Mais vint le jour où Dieu a voulu révéler son Fils à nous.
Lakini sasa siku ikakuja wakati Mungu alipotaka kufunua mwana wake kwetu, Wagalatia 1:15.
Galates 1, 15. Et lorsque cette révélation a commencé, nous avons compris que tout ce qui était précédé, que tout ce qui avait, pardon, précédé n'était pas conforme à la volonté de Dieu.
Na wakati hiyo ufunuo ilipoanza, tukaelewa ya kwamba yale yote iliyokuwa imeanza mbele, yale yote iliyokuwa imekwisha kutangulia mbele haikukuwa katika mapenzi ya Mungu.
La volonté de Dieu dans la vie d'un homme commence par la révélation de Jésus-Christ.
Mapenzi ya Mungu ndani ya maisha ya mtu inaanza kupitia ufunuo wa Yesu Kristo.
Lorsque Dieu se révèle à un homme, le sauve, le ramène du mauvais chemin vers le bon chemin, c'est là que commence la vraie foi, le vrai service divin et tout ce qui va avec.
Wakati Mungu anapojifunua kwa mtu, anamuokoa, anamtosha katika njia mbaya, akimwingiza katika njia njema. Ni hapo ndipo kunaanzia imani ya kweli, ibada ya kweli na yote inayokuwa sehemu ya hiyo.
Je voudrais lire les versets 16 à 18 de 2 Corinthiens 4.
Ningetaka niweze kusoma shairi ya 16 mpaka 18 ya Wakorintho wa pili sura 4.
2 Corinthiens 4, versets 16 à 18.
Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 16 mpaka 10,
2 Corinthiens 4, versets 16 à 18. C'est pourquoi nous ne perdons pas courage. Non, même si notre homme extérieur est détruit, notre homme intérieur reçoit de nouvelles forces de jour en jour.
sura 16 mpaka 18. Kwa sababu hii hatulegei, lakini hata mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani anafanywa mpya kila siku.
Verset 17.
Mstari wa 17.
Nos légères afflictions du moment présent
Kwa sababu mateso yetu mepesi yaliyo kwa dakika tu
produisent
yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi mwingi sana.
pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. De gloire.
Utukufu unaozidi mwingi sana.
Voici maintenant la raison du verset 18.
Na sasa tazama sababu inayotuma mstari wa 18.
Car nous ne regardons pas ce qui est visible, mais ce qui est invisible.
Kwa sababu hatuangalii vitu vinavyoonekana, lakini vitu visivyoonekana.
Car ce qui est visible est temporaire, mais ce qui est invisible est éternel.
Kwa sababu vitu vinavyoonekana ni vya saa kidogo tu, lakini vitu visivyoonekana ni vya milele.
Et nous pensons à la parole de Hébreux 11, verset 27.
Na tunakumbuka neno la Waebrania 11:27.
L'invisible s'il le voyait.
Alikuwa akitazama yule asiyeonekana kama vile alikuwa akimwona.
Nous aussi, si nous voulons faire l'expérience de Dieu ce soir, nous devons détourner notre regard de tout ce qui est visible et regarder l'invisible comme si nous le voyions.
Nasi pia kama tunataka tuweze kufanya mazoezi ya Mungu jioni hii, tunapashwa kugeuza kuona kwetu, tusione yale yanayoonekana na tuweze kutazama yale isiyoonekana kama vile tunayaona.
Que la grâce nous soit accordée aujourd'hui, comme il est écrit ici,
Basi neema tuweze kuipewa hii leo kama vile inavyoandikwa hapa,
que notre homme intérieur reçoive chaque jour une nouvelle force.
ya kwamba mtu wetu wa ndani apokee kila siku nguvu mpya.
Qui souhaite être fort?
Nani anayehitaji kuweza kuwekwa nguvu leo?
Aujourd'hui? Qui souhaite être béni aujourd'hui?
Nani anayehitaji kubarikiwa leo?
Qui souhaite être guéri aujourd'hui?
Nani anayehitaji kupona leo?
Qui souhaite être sauvé?
Nani anayehitaji kuokoka leo?
Aujourd'hui, tout peut arriver.
Leo yote inaweza kufika.
Je vous le dis, que Dieu nous accorde la foi, alors cela arrivera.
Ninawambia ya kwamba Mungu atupatie imani na hayo sasa yatafika, kwa maana Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele na milele.
Car Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. N'oublions pas, nous devons recevoir le poids éternel de la gloire de Dieu.
Tusisahau tunapaswa kupokea kilo ya milele ya utukufu wa Mungu, kipimo cha ujao.
Une mesure pleine. Et cela parce que nous ne
Na hiyo kwa sababu hatutazame yale ambayo inayoonekana, lakini tunatazama yale ambayo isiyoonekana.
fixons pas notre regard sur le visible, mais sur l'invisible. Le visible est temporaire, éphémère, il ne fait que nous retenir.
Inayoonekana ni ya muda mfupi, ya kupita, inakuwaka tu ya kutuzuiza, lakini isiyoonekana ni ya milele.
L'invisible est
Na heri mtu ambaye
celui dans l'esprit est élevé et transporté de la temporalité
ndani ya roho anayechukuliwa na kuwekwa juu atoke katika mambo ya muda mfupi akichukuliwa katika umilele.
Que Dieu bénisse tous. Chantons, crois seulement, crois seulement,
Mungu atubariki sisi sote. Tuimbe amini tu, amini tu,
crois seulement.
amini tu.
Tout est possible.
Yote inawezekana.
Oh, seulement,
Oh, amini tu,
crois seulement, crois seulement.
amini tu.
Tout est possible.
Yote inawezekana.
Oh, crois seulement.
Oh, amini tu.
Les disciples ont levé les yeux
Wanafunzi walinyanyua macho yao na wakaona mji mtakatifu kwa mbali,
la ville sainte. Et ils ont commencé à
na wakaanza kufurahi na kusema,
maintenant le royaume est
sasa ufalme unapaswa sasa kuwekwa.
et cet homme particulier
Na mtu huyo wa kipekee aliyekuja huko alitembelea Palestina
il a visité la et il a dit,
na alisema ya kwamba watu walikuja katika miaka hii iliyopita, iwe kupitia mabonde au vilima vidogo,
sont venus ces dernières années, que ce soit par les vallées, par les collines, et ils ont dit qu'ils étaient là où Jésus était.
walisema ya kwamba walikuwa mahali ambapo Yesu alikuwa wakati wa zamani.
Ils voient la ville, ils
Na wakati walipoona mji wakaanza kulia.
que c'est quelque chose
Na naamini ya kwamba hiyo ni kitu fulani ambayo wanafunzi walikuwa wakisikia katika wakati ule, ni kusema ya kwamba ufalme ungepashwa kuwekwa.
à savoir que le royaume établi. Mais maintenant, le moment est venu.
Lakini sasa wakati muda ukafika, naamini ya kwamba ilikuwa ni nia ambayo inayokaa katikati ya watu, ni kwamba muda uweze kuja ili ufalme uweze kuwekwa.
Je crois que c'est le sentiment qui règne parmi les gens, que le moment est venu, le royaume soit établi. Frère Neville, notre cher et
Ndugu Neville, ndugu yetu mpendwa na mchungaji wetu aliyebarikiwa, alinizungumzia kuhusu makusanyiko ya uamsho ambayo tunapaswa kutayarisha hapa ndani ya chumba hiki.
m'a parlé d'une réunion réveil que nous devrions organiser ici dans la chapelle. Il prie déjà pour cela.
Amekwisha kuanza kuombea hiyo na ninapaswa kufanya hivyo pia, na niweza kumwambia kwamba ingekuwa ni kitu fulani kilichobarikiwa.
Je dois en faire autant. Et lui ai dit, ce serait une chose bénie. On ne peut pas avoir trop de réveil.
Hauwezi kuwa na uamsho nyingi.
Souvent, nous avons une attitude erronée envers le réveil.
Mara nyingi tunakuwaka na hali iliyo kama vile mbaya mbele ya uamsho.
Un réveil ne signifie pas amener de nouveaux membres, mais réveiller ce qui est déjà là.
Uamsho haimaanishi kuweza kuleta wanamemba wapya, lakini kuweza kuamsha wale ambao wamekwisha kulala walio pale.
Et je voudrais dire ceci, car je le dis du fond du cœur.
Nitawasema hii kwa maana ninasema hii kutoka kilindi cha moyo.
J'ai le sentiment que les choses sont différentes de ce qu'elles étaient ici auparavant.
Nina nia ni kwamba mambo yako tofauti kuliko jinsi yalivyokuwa mbele.
Un sentiment
Nia ya kwamba
qu'il y a un jugement
kuna hukumu ya kiroho ya kilindi,
comme c'était le cas il y a très longtemps,
kama vile ilivyokuwa tangu muda mrefu.
vous êtes sûr d'une chose
Wakati unapokuwa na uhakika kitu fulani na kisha unakuwa na msingi, na natumaini na naamini ya kwamba Mungu atawabariki ninyi kama vile kusanyiko, na kwamba atajionyesha ndani ya nguvu zake.
fondement. Et j'espère et je crois que Dieu et qu'il pourra se manifester dans sa puissance. Je vois que la construction avance également.
Ninaona ya kwamba majengo inasonga mbele, hiyo ni kitu nzuri sana.
C'est tout simplement bien. Tôt ou tard,
Ichelewe au harakishe, sisi tuliokomaa katika umri wa miaka tunapaswa kuweka silaha chini na kuzipatia walio vijana, na kisha tutapanda juu.
plus âgés et les plus jeunes, nous monterons. Vous savez, j'ai dépassé la cinquantaine et je ne veux pas l'admettre.
Mnajua nimekwisha kuvuka miaka 50 na sitaki akose kuikubali, lakini inawezekana ya kwamba nimekwisha
Et il me semble que je viens juste de faire les
kufanya manunuzi hapa kwa sasa hivi,
achats ici. Et cela montre que nous n'avons pas ici de cité permanente, mais que nous recherchons celle qui est à venir, celle dont Dieu l'a.
na hiyo inaonyesha kwamba hapa hatuna makao inayodumu, hatuna mji unaodumu, lakini tunatafuta ule utakaokuja, ule unaokuja, yule ambao Mungu yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi na mjengaji.
Il n'y aura pas de fin là-bas.
Hakutakuwa njaa huko, hakutakuwa njaa.
Aujourd'hui, lorsque j'ai parlé de ce sujet, c'était la fête des mères.
Leo wakati nilipozungumza kuhusu maneno haya, ilikuwa ni karamu ya wamama.
Je n'ai pas Dépeint la mère telle qu'elle est réellement vieillie, avec des rides, etc.,
Sikuweza kusema mama yangu kisi alivyo, kama vile amezeeka, aliyekuwa na migunjo kwenye sura yake, lakini alikuwa pale akitembea na mabeki na
La mère dans
baskili ya kusukuma ya vilema.
la résurrection,
Niweza kuitamani, niweze kumuona katika ufuko, niweze kumuona kama vile malikia anayeng'aa sana akiwa katika ujana.
Je veux
Hivyo ndio nitaka niweze kuona mama yangu katika hali hiyo mbele yangu, na sio kama vile ninavyomuona akikomaa katika umri wa miaka. Nataka niweze kukumbuka yale ambayo itapasha kuja, na nawaza kwamba nanyi mnasikia hiyo kitu moja kwa ajili ya mama yenu.
voir ainsi,
Mnataka muweze kumuona hivyo akiwa na furaha, akiwa binti wenye umri kidogo, kama vile mwandishi alivyosema ya kwamba maisha yalikuwa mepesi, lakini aliyaishi.
comme elle a vécu, et votre mère aussi,
Na mama yenu naye pia, ili aweze kufanya kitu fulani kwa ajili yenu.
un chemin
Mungu alitayarisha njia ili mama aweze kuishi pamoja nanyi milele. Nami nafurahi sana kwa ajili ya hiyo.
annoncé
Sijui kwa sababu gani nilitangaza kwamba nitazungumza jioni hii
sur ce sujet.
kuhusu maneno haya. Ni nani?
Je ne sais pas comment
Sijui namna gani ninaweza kujikamata kwa mambo haya.
jusqu'à il y a 1h10
Nilikuwa nikikuwa na kazi nyingi, kuna saa 1 na dakika 10 nilikuwa na mazungumzo na mainterview na mambo mengine, na madharura mengi iliweza kutangazwa sana.
été signalé pour le
Ningehitaji niweze kuombea Dr. Sam ambaye iko katika hali njema, na Dr.
mieux, etc.
Baldwin na mke wake na kadhalika, wote wako katika hali njema.
Quelqu'un de nouveau
Ningehitaji muweze kuongeza mtu fulani kwenye orodha ya maombi, ni kusema Herbert List ni rafiki yangu wa kipekee, na tangu nilipomjua na waza kwamba ni Mkristo.
c'est un ami personnel. Je le connais, je pense. Et aujourd'hui, son frère m'a demandé pour le salut
Lakini leo ndugu yake aliniomba niweze kuombea wokovu wa nafsi yake.
Hagen de penser
Mark Hagen aliweza kuniomba niweze kumkumbuka pia, iko kwenye hospitali.
Je ne savais pas, m'estimait autant, il n'a pas voulu
Nilikuwa sijui ya kwamba anaweza kuheshimu kwa namna hii.
et m'a demandé de
Hakuitaka kwa mchungaji wake mwenyewe, lakini aliniomba niweze kumwombea.
lui rendre
Ningetaka niweze kumtembelea, nitaka niweze kuombea hali.
Nous sommes ce soir de voir
Na sasa tunafurahi jioni hii kuweza kuona warafiki zangu hapa,
frère Wells et sa famille.
ndugu Wells Evans na mke na jamaa yake.
Je ne les connais pas tous.
Naona wengine wote wageni, na kose siwajue wote,
Que je vois là
na kose ninaona huko ndugu na dada Helmet Collins wa kutoka huko Phoenix, Arizona.
Phoenix, pas que vous ayez vieilli.
Inaonekana kwamba hamujazeheka,
Et
na nami pia ninajisikia kwamba niko nakaribishwa hapa, siwezi kubaki hapa.
moi aussi, je me sens venu ici.
Nami pia ningetaka niweze kuishi katika mji wa Arizona.
J'aimerais vivre frère Schmidt ici
Ninaona pia ndugu Schmidt hapa, walinipatia kitabu chako kidogo, nilikuwa bado kuisoma, lakini nitaisahini yako kweli kweli wakati wote ninapojua kwamba ni wewe ndiye ulioandika, na najua kwamba inajenga msingi wake juu ya maandiko.
m'a donné ton Je ne l'ai pas encore lu, Je pourrais encore citer
Ningeliweza kusema pia watu wengi, ninyi nyote mkaribishwa hapa katika chumba hiki, na niliweza kufurahia sana wimbo wa dada Strika, aliimba kwa namna nzuri sana.
les bienvenus ici. J'ai beaucoup apprécié chanté magnifiquement. Frère Mennonite,
Lakini wandugu wangu wa Mennonite, Mungu awabariki pamoja nasi. Ndiyo, ninyi nyote.
voici un frère
Tazama ndugu wa kutoka state ya Illinois,
et vous êtes si
nanyi muko wengi sana.
pas triste,
Musikasirike,
ne vous nomme
siwasemi kwa majina zenu, ninawakaribisha nyote.
de lire
Mniruhusu niweze kusoma andiko moja ndani ya Mathayo sura 21 kwanza kwa mstari wa kwanza.
à partir du Matthieu 21.
Mathayo sura 21 mstari wa kwanza.
Lorsqu'ils
Na wakati walipokaribia Yerusalema na kufika Betefage
Phagé sur le mont
katika mlima wa Mizeituni, Yesu akatuma wanafunzi wawili.
de ses disciples. Verset 2.
Mstari wa pili, akawaambia, kwendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, na mara moja mutakuta punda amefungwa na mwana punda pamoja naye,
Qui est devant vous. Détachez
muwafungue na kuwaleta kwangu. Mstari wa tatu.
Verset 3. Et si quelqu'un
Na kama mtu akiwaambia ninyi neno, semeni Bwana amna wahitaji, na mara moja atawatuma.
Mais il les renverra.
Mstari wa 4, maneno haya yamekuwa hata litimie neno lililosemwa
Verset 5. Dites à la fille de Sion, voici ton roi
nabii Isaya akisema. Mstari wa 5, mumwambie binti ya Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Mstari wa 6, wanafunzi wakakwenda wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Mstari wa 7, wakaleta punda na mwana punda,
Mirent leur manteau
wakaweka mavazi yao juu yao, akaketi juu yake. Mstari wa 8, na watu wengi katika makutano wakatandika mavazi yao
et les
njiani, na wengine wakakata matawi ya miti na kuyatandika njiani. Mstari wa 9, na makutano waliopita mbele yake nao waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana kwa mwana wa Daudi, mbarikiwa au asifiwe yeye anayekuja kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Mstari wa 10,
Lorsqu'il entra dans
na wakati alipoingia Yerusalema, mji wote ukasukasuka,
et l'on demanda
wakasema, huyu ni nani?
Verset 11.
Mstari wa 11, makutano wakasema, huyu ni Yesu, huyu ni nabii Yesu toka Nazareti Galilaya. Tugunje vichwa kwa ajili ya kuomba.
Ô Seigneur, nous nous demandons ce que nous
O Bwana, tunajiuliza ni kitu gani kingeweza kujibu na kusema kama tungeweza kuishi katika wakati ule, lakini tunaishi katika wakati ulio wa lazima sana, ulio kubwa sana, kwa sababu tunangoja kuja kwake.
Que nous nous
Na wakati wote tunapojitayarisha kwa ajili ya kuja kwake, na tunapojitayarisha na kutayarisha mioyo yetu, na tunapoleta yote miganda yote ambayo tunaweza kuvuna katika mashamba
de près et de loin,
toka mbali na karibu,
nous sommes dans l'attente
tuko katika kungoja,
du jour et de l'heure venir
kungoja siku na saa tutakapomwona akikuja akiwa kwenye farasi nyeupe, akitoka katika milango ya utukufu kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutubadilisha na kugeuza mili yetu nayo kufa, tuweze kuvaa mwili wa utukufu wa ufufuko, mahali hakutakuwa tena dhambi na alama ya kufa,
Il n'y aura plus et où
na tutakapoweza kumwona kama vile alivyo, na tutakapomweza kumpenda, na tutaweza kuishi pamoja naye katika vizazi vyote vitakavyokuja. Tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili na kwa ajili ya mchungaji wake, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya washemasi, kwa ajili ya wale wote wanaokuja hapa, na kwa ajili ya wale wote ambao waliokuja kama vile wageni.
et pour son pour les anciens, Ce sont des brebis
Hizi ni kondoo za zizi moja, akose
seulement d'une autre bergerie.
wako katika zizi lingine la mchungaji mwingine, lakini tunakuomba uwabariki leo kupitia uwepo wako na uweze kutulisha,
De nous alimenter
utupatie chakula kupitia neno lako, ili tuweze kutoka hapa jioni hii tukiwa na maamuzi ya kwamba tumegeuka kuwa Wakristo wazuri kuliko jinsi tulivyokuwa mbele. Hata tuweze kutoka hapa tukiwa na tumaini mpya, tuweze kuwa na matumaini mapya na furaha ndani ya mioyo tukingoja kuja kwake.
nouvelle expérience joie dans l'attente de sa venue.
Kama leo katikati yetu tuna watu walio wagonjwa wanaoumia, tusisahau kuwaombea.
Nous sommes venus,
Tumekuja katika nyumba hii, tumekusanyika kwa ajili ya kuabudu. Wagonjwa wamekuja hapa kuacha basi waweze kurudi wakiwa katika afya njema, wakipona. Tunaombea
qui se trouvent quelque
wale ambao walio mahali fulani ndani ya vyumba vya ugonjwa, ndani ya mahospitali, mahali fulani kwenye vitanda vya mateso ya ugonjwa. O Mungu, tunaomba ili mkono wako wa rehema uweze kuwanyoroshewa sasa, na tunaombea wale wote walio katika hali tofauti jioni hii, ambao hawajaweza kuonja kwenye wema wa Mungu na wa Bwana, wale ambao hawajakujua, ambao hawajajua inamaanisha nini kuwa mpendo wa Mungu, wale ambao hawajajua na kufahamu ni kitu gani kinachowakosea na yale ambayo wanaokosa. O Mungu, kama ingekuwa ni makusanyiko inayokuwa ikifanyika kwenye masimu, basi uweze kuwagusa.
uweze kuwaita Bwana, hata tuweze kuguswa kupitia upendo wetu kwa ajili yako Bwana, ili
Submergés, par notre affection. Seigneur, ne se ferme et que
mbele mlango wa rehema uweze kufungwa na ili tusiweze kuingia katika hukumu.
ne doivent faire face au
Bwana, tunakuomba mambo haya yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa ajili ya utukufu wake. Amina.
Une foule immense.
Kundi kubwa ilikuwa imekusanyika.
Il n'y avait plus de place.
Kulikuwa hakuna nafasi ili watu waweze kulala mahali fulani. Walikuwa wakilala nje
Le long du mur,
karibu na kibambazi chini, kwa maana
c'était un repas de
ilikuwa ni karamu ya Pasaka na watu walikuwa wakikuja kutoka mahali pote ndani ya ulimwengu ili waabudu katika wakati ule. Ilikuwa ni wakati ambapo mwana kondoo wa Pasaka alipashwa kuchinjwa, na hayo ilikuwa ikimaanisha ufungulivu wao kutoka Misri, kutoka utumwa.
Cela Ils célébraient.
Nao walikuwa wakisherekea karamu hiyo ya Pasaka kila mwaka.
C'était l'un
Ilikuwa ni moja ya wakati au ya majira ambayo iliyokuwa ya lazima sana katika dhehebu ya Wayahudi, kwa maana hiyo ilikuwa ikimaanisha kwamba ilikuwa ni siku ya ufungulivu wao.
des événements la religion juive. Les gens aimaient
Watu walikuwa wakipenda kukumbuka siku hiyo, siku ya ufungulivu wao. Oh, ona gisi kila mmoja katikati yetu jioni hii angepasha kurudi katika wakati ule tulipoweza kufunguliwa na tuweze kujua ile ilikuwa inamaanisha nini.
À ce que cela signifie. Je me souviens après ma propre expérience
Ninakumbuka sawasawa na mazoezi yangu
comment mon
namna gani moyo wangu ulikuwa wakati wa utoto au mkijana ulikuwa na hitaji kama hiyo ya kuweza kufanya mazoezi pamoja na Mungu, na nikasema, Bwana, kama ningeliweza kuja nibishe kwenye mlango wako ili nikuzungumzie. Mnajua habari ya maisha yangu na singeliweza kumzungumzia, lakini nitaka niweze kumwandikia barua.
pouvais pas lui
Nilikuwa nimekwisha kusikia sauti yake.
J'étais souvent
Nilikuwa mara nyingi katika hali ya pori na nilikuwa nikijua njia ambayo nilikuwa nikitembea ndani kila wakati, iwe kwa ajili ya kuvua samaki au kwa ajili ya kuinda. Nilikuwa nikiwaza ya kwamba ningepasha kuandikia Mungu, tazama yale niliyoandika, tazama yale niliyoandika, tazama, tazama Bwana mwaminifu Yesu.
à un arbre. Dieu le verrait.
Nikaandika barua hiyo nikaiweka kwenye muti, nikasema kwamba akose wakati ataiona atanijibu. Na tazama sasa, wakati ule
J'ai oublié mon nom si le temps devait durer.
nilisahau umri wangu, nikasahau jina langu na nikakujua yale ambayo ilipasha kufanyika, lakini siwezi kusahau mahali aliponiweka huru na kufungua kutoka dhambi.
Au plus profond
Kitu fulani kilifanyika ndani yangu mwenyewe, na hayo yakaniweza kuniweka nguvu katika masaa hizo zote za giza.
C'était l'heure
Ilikuwa ni saha ya kuwekwa huru kwangu.
péché.
Kilo ya dhambi ikanyang'anywa kwangu, nikageuka kuwa mtu mpya, kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Tangu wakati ule Wayahudi
Ces Juifs, ils venaient
wale walikuwa wakikuja kila mwaka, na huko ndani ya hekalu kulikuwa chemchemu,
et là-bas, et on prenait le pain,
na walikuwa wakikamata mkate, walikuwa wakikamata majani ya uchungu na mwana kondoo, na walikuwa wakikunywa kwenye chemchemu hiyo, na walikuwa wakifurahi wote pamoja, kwa maana Mungu alikuwa amewafanyia rehema.
Dieu C'était maintenant le temps de l'agneau
Ilikuwa ni wakati wa mwana kondoo wa Pasaka, na sio tu hiyo, lakini ilikuwa ni karamu ya Pasaka ya kipekee.
de la Pâque.
Mnajua, wakati tunapoingia katika makusanyiko mara nyingi na tunapendaka kwenda huko,
Mais parfois, quelque chose de
lakini mara nyingi kitu fulani cha kipekee kinafanyika,
Et c'était l'un de ces moments
na ilikuwa ni moja ya wakati iliyo ya kipekee sana.
chargé d'attente.
Anga ilikuwa nimejaa kungojea kama vile ilivyo leo.
Tous les yeux
Macho yote ya watu ambao waliokuwa wamekuja huko walikuwa wakingoja ili waweze kuingia kupitia malango.
Na naamini ya kwamba leo ninafanana na yale ambayo iliyofanyika katika wakati ule, kwa maana wale wanaompenda wanangoja kuja kwake, wanamngoja kwa hamu kubwa. Hali au anga inajaa kungojelea. Nasi tunaishi katika wakati mahali ambapo dunia imegeuka kuwa kama vile tunavyoiona sasa, na sayansa inatuambia ya kwamba inabaki akose dakika 3 hata mbele ya saa ya usiku wa manane iweze kufika. Na nawaza kwamba mliweza kusoma habari hiyo ya mtu ule wa jeshi, alisema ya kwamba kama kungali vita, vita hiyo itakamata tu dakika 3. Wakati ambamo vita zilikuwa zimaliza miaka imekwisha kumalizika hiyo wakati.
Ils disent que la prochaine
Wanasema kwamba vita itakayokuja itamaliza dakika 2 au dakika 3. Kama mtu fulani anaweza kusahau siku moja na kugusa kwenye buto, na kama mambo yanaweza kufuatana,
Et nous avons partout des
na mahali pote tuko na vyombo vinavyokamata yale yote ambayo inayofanyika na namna gani wanapaswa kuleta pia matokeo yao au majibu yao. La sasa, wakati wa karamu ya Pasaka walikuwa wakijua kwamba kitu fulani cha kipekee kilipasha kufanyika, na walikuwa wakijiuliza ni kitu gani kitafanyika, na ni hivyo leo watu wote au kila mtu anajua ni kitu fulani, kila mtu anajua kwamba kuna kitu fulani ambacho kinapaswa kufanyika.
Tout le monde quelque chose va se passer.
Kila mtu anajua hiyo. Mnaweza kuzungumzia mwenye dhambi,
À l'homme d'affaires,
mnaweza kuzungumzia mtu mfanyabiashara au mtu yoyote.
Et d'une certaine manière, il y a
Na kwa namna moja kuna kuwa masukosuko ndani ya dunia, iwe kama unaweza kuzungumzia mwanaume au mwanamke, na wale ambao wanaongoja kuja kwake, utukufu wake ungali unasambazwa mahali tena kwenye nyuso zao, nao wanangoja kitendo hicho kubwa.
Tout l'air en est rempli.
Anga yote inajaa, inajaa kungoja ya kwamba kuna kitu fulani ambacho kitafanyika, lakini ulimwengu haujue yale ambayo itafanyika, lakini kanisa la Mungu aliye hai linajua ni kitu gani kitafanyika. Kanisa linajua ya kwamba hapa karibu baragumu italia, na sisi tutamwona akikuja, akikuja toka ndani ya utukufu, akiwa kwenye farasi nyeupe, akifuatana na jeshi la mbingu, na waliokufa ndani ya Kristo watafufuka, na sote pamoja tutanyakuliwa na tutaweza kumkutana ndani ya mawingu. Na hiyo ndio tunangoja, hiyo ndio tunahitaji.
Et il nous a été dit
Nasi tuliambiwa ya kwamba nafsi za wale ambao waliotutangulia, mama wa baba na kadhalika, wote wanangoja na wanalia, wanasema tangu mpaka lini Bwana? Mama yenu anataka awaone kuliko jinsi mnavyohitaji kumuona. Walio karibu yetu au wakaribu watu wandugu zetu wanahitaji watuone kuliko jinsi tunavyowazia tunavyotamani tuwaone. Ni makusanyiko itakao kuwa namna gani wakati kapo waona wale wote waliokuwa karibu yetu, wakati kapo waona katika mili ya ufufuko, katika mili yao tukuzwa, wakati kapo kuwa huko huko baada ya ufufuko tukiwa pamoja. Oh, ni tabia gani ambayo tupasha kuwa nayo? Namna gani tungepasha kuwa tukibadilishwa katika, tuingie katika upole na katika unyenyekevu, na tukiacha hii mambo ya kujisumbua, na tuache hii chuki na hii mambo ya kujisumbua huko na huko, kwenda na huko, na tutakapokuwa huko pamoja na Bwana ndani ya milele.
Époque nerveuse.
Oh, hii hali ya mbaya iliyo tunayoishi ndani, hakuna kitu kinachofanyika kwa bure, lakini inakuwa tu ni kwenda na kurudi, inakuwa ni mambo ya kujisumbua. Hii ni siku ya hatari sana. Lakini sasa wakati walipokuwa wakingoja ya kwamba kitu fulani kitafanyika,
Qu'ils attendaient en fait,
ilikuwa ni ya kuhuzunisha ya kwamba wengi hawakuweza kuwa na heri ya kuweza kumwona wakati wa Pasaka, ijapokuwa hata kama walikuwa wakijua kwamba mambo mengi au kitu fulani kinapaswa kufanyika, lakini hawakuweza kumuona. Lakini itakuwa hivyo hivyo wakati wa kuja kwa Bwana. Watu wengi wanasumbuliwa leo, wako na mashaka, wanasumbuliwa, wanajua kwamba kuna kitu fulani ambacho kinataka kufanyika, lakini hawataiona, kwa maana yeye atakuja ndani ya ukimya wa usiku wa manane ili aweze kuchukua hii kanisa kidogo ambayo iliyoona Iliyoomba, iliyongoja, iliyohitaji iweze kuja na kuona kuja kwake. Wale ndio atakaochukua wakati wa kurudi kwake.
Beaucoup vivent
Wengi wanaishi ndani
l'abondance et l'apparence
ya wingi, wako na mengi na mambo ya nje, na wanaolisha nafsi zao na mambo ya ulimwengu huu, lakini hawajue ni kitu gani kinafanyika. Hata wataitambua wakati kanisa litakapoingia ndani ya utukufu. Atakuja kama vile mwizi ndani ya usiku ili aweze kuchukua walio wake na kuwabeba. Na tunaona kwamba tunapasha kufika katika mambo hayo, tunafika katika kiwango hicho, na tunatembea kutambua kwamba kungoja hiyo ambayo tulio nayo mbele ya Mungu ilipewa ndani ya maandiko matakatifu,
Et il apparaît toujours à ceux qui l'attendent.
na ataonekana kwa wale ambao wanaomngoja siku zote. Anaonekanaka siku zote kwa wale ambao wanaomngoja, wale ambao wanaotaka kumwona. Na nakuwa na uhakika ya kwamba hiyo ndiyo mazoezi ambayo tunayochukua ndani ya mioyo yetu.
C'était, je crois, il y a
Ilikuwa kose kuna miezi 6 nilipoweza kushuhudia mbele ya watu, na nikasema yale yote, nikasema yote iliyokuwa ikikuja ndani ya roho yangu, na nikasema ya kwamba anaweza kurudi kwa wakati wowote.
venait à
Na sijui kwa sababu gani nisema hiyo. Nilikuwa nimezungumza kuhusu ndugu Bosworth wakati nilipoona huyo mzee mtakatifu, wakati mbo mtembelea, wakati alipokuwa akirudi nyumbani akiwa na umri wa miaka 80.
Ma femme et moi, nous
Mke wangu na mimi tuliweza kumtembelea mbele aweze kufariki. Nilitaka kusema kitu fulani. Ninapendaka wakati watakatifu wanapolala, wakati wanaporudi nyumbani.
Et je me suis
Na niliweza kuharakisha kwa kiwango magurudumu za gari yangu ziliweza kuchamuka, zikachamuka.
au point que on chauffait.
Na kisha tukaona huyo mzee akilala pale. Wakati aliponiona akanyanyua kichwa chake, akanyoshea mkono wake ambao ulikuwa umegeuza sura yake, na nikamkumbatia,
Je l'ai embrassé et j'ai crié,
nikasema kwa sauti kubwa,
les chars d'Israël, cavaliers,
Baba, magari za Israeli na wapanda farasi wake.
saint de Dieu.
Ilikuwa ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Et j'ai dit, frère,
Na nikasema, ndugu Bosworth, nilitaka niweze kuuliza swali,
crois-tu que tu
unaamini ya kwamba utapona? Akanijibu, hapana, mimi siko hapa kwa ajili ya kupona. Nikamuuliza, sasa kuna nini?
Je rentre chez moi,
Akasema, ninarudi nyumbani kwangu, ninarudi nyumbani. Akanijibu hivyo ya kwamba nimechoka na ndani ya dunia hii, natazama sasa, nataka nirudi nyumbani kwangu.
rentrer à la Et j'ai dit oui, prenez-vous que vous allez mourir.
Nikasema ndiyo. Unaelewa ya kwamba unataka kufa? Akaniuliza, sasa nitaka kuuliza swali.
Il avait plus de
Alikuwa na zaidi ya miaka 70 ndani ya huduma, miaka 70 ndani ya huduma. Nikamuuliza, mazoezi gani uliokuwa nayo ndani ya maisha yako iliyo nzuri na ya ajabu? Kama unaweza kuikumbuka tena niambie.
Avec Dieu.
Nikamuuliza, mazoezi gani ulioishi pamoja na Mungu katika maisha yako yote ambayo unaweza kushuhudia kwamba hii ndiyo wakati iliyo mkubwa ya maisha yako?
Si je vivais,
Kama ningeliweza kuishi muda mrefu kuweza kufikia kose umri wake, ningeliweza kujua ni saha gani iliyo ya giza ambayo baba yangu aliweza kupita ndani.
je saurais quelle heure
Akaniambia, ndugu yangu mpendwa, hii ndiyo wakati ulio wa ajabu wa maisha yangu sasa.
Je ne me souviens d'aucun moment.
Mimi sikumbuke wakati mwingine wote ambayo ilikuwa nzuri na ya ajabu ambayo niliweza kuishi ndani kama vile wakati huu. Nikamtazama ndani ya macho, nikamuuliza, unajua kwamba uko unafariki? Akanijibu, mimi siko hapa kwa ajili ya kufa au kwa kufariki, lakini kwa hapa ili niweze kungoja milango ifunguliwe na niweze kuingia ndani ya utukufu. Ni hivyo ndivyo unapaswa kufa.
Et vous savez, environ 2 heures avant son départ,
Na mnajua saa 2 mbele ya kufa kwake alikuwa ndani ya kutokufahamu katika siku 2, na kisha baadaye akarudisha akili yake, na kisha akasalimia watu, akawanyoshea mikono, akawaambia jambo hii, akaambia mtu fulani jambo. Alikuwa akisalimia mikono ya wale ambao walikuwa wakiongozwa kwa Bwana, wale ambao walikuwa wameongozwa kwa Bwana. Katika saa yote nzima alikuwa akisalimia kwa mikono na kusema, Bwana, ninajua kwamba ninafurahi kwamba nakuona. Alikuwa akisalimia baba yake na mama yake na watu wote mpaka uzima ulipotoka ndani ya maisha yake, wakati kichwa chake ilipoanguka kwenye oreye na nafsi yake ilipoenda mpaka kwa Bwana Yesu.
Rien n'est comparable.
Hakuna kitu kinacholinganishwa na kutumikia Bwana, kuweza kumngoja.
Na wakati nilipozungumza kuhusu mtu huyo na nilipoweza kumueleza mazoezi hayo, nikasema, oh,
Ne serait-ce pas merveilleux
ingisi ni ajabu kama tunaweza kumuona pia akikuja leo. Akasema, ndugu Branham, usiogopeshe watu.
J'ai demandé
Nikauliza, unataka sema nini? Akasema,
essaie de ne pas dire aux gens
usijaribu kuweza kuambia watu wa kwamba ulimwengu unafika kwa mwisho, ya kwamba Kristo anakuja. Hiyo inaogopeshaka na hiyo inaitia katika huzuni. Hapana, mimi nikasema hapana. Kwa wale ambao wanaongoja kuja kwake, hiyo ndiyo habari njema ya ajabu ambayo inayojua ya kwamba kuweza kujua kwamba Yesu yuko kwa kiwango cha kuja ili atafute kanisa lake kuweza kuchukua nyumbani kwake pamoja naye. Uzee utageuzwa katika ujana, furaha itagomboa mateso, uzima utagomboa kifo,
l'immortalité.
kutokufa itagomboa kukufa. Oh, ni wakati gani itakayokuwa? Oh, na gisi ni ajabu sana wakati atakapokuja, wakati atakaporudi. Tunamgoja. Katika wakati ule walikuwa wakimgoja pia, na wakati alipokuja tunatambua ya kwamba kulikuwa kundi mbili, moja ilikuwa kwa upande wake, ingine ilikuwa ikipingana na yeye, na ni hiyo ndio tunatambua pia leo pia.
Il en est ainsi
Ingali hivyo hivyo pia kila wakati anapokuja magawanyiko yanafanyika katikati ya taifa.
une division. Les uns
Wamoja wanakuwa kwa upande wake, wengine wanapingana na yeye, ni shetani.
Et aujourd'hui, quand nous y
Na leo wakati tunapoyawazia
nous ne voyons pas que quelque
hatuone ya kwamba kuna kitu fulani kilifanyika na kubadilika, lakini watu walibaki kama vile walivyokuwa na roho inabaki kama vile ilivyokuwa.
Quand ils ont regardé par la porte, vu entrer
Wakati walipotazama kupitia malango, wakati ule walipomwona akiingia akiwa juu ya mwana punda mweupe, sauti ya furaha ilianza. Mfalme wa mbingu alikuwa akiingia.
était en effervescence.
Watu walikuwa wakikimbia akiharakisha, na Yerusalemu yote zima ilikuwa katika mshangao. Ni kitu fulani cha kimaajabu wakati Yesu anapokuja, kuna kwaka mshangao na kuburudika. Mji wote ulikuwa katika mshangao, nao hawangeweza kuificha.
Et les prédicateurs
Na wahubiri wa wakati ule
devaient bien donner.
wangepashwa kutoa jibu kwa yale ambayo ilikuwa ikifanyika.
C'était la fête.
Ilikuwa ni karamu ya Pasaka, nao wakauliza, huyu ni nani?
L'air était rempli de l'attente.
Anga yote ilikuwa ikijaa kungoja kwa Bwana huko Yerusalema.
L'air était
Anga yote ilikuwa ikijaa kungoja, kungojelea. Na inaonekana ya kwamba walimu wangepaswa kujua ni kitu gani kilichokuwa kikifanyika.
aurait dû savoir
Kuhani mkubwa angepaswa kuyajua na wakuhani wengine wangepaswa kuyajua. Hayo haijabadilika mpaka leo,
car le
kwa maana Roho Mtakatifu anatangulia kuja kwa Bwana.
Et tout comme le
Na hivyo hivyo kama vile Roho Mtakatifu anaanza kusambaza uamsho mahali pote hapa duniani, maalama makubwa na maajabu makubwa yanafanyika, uponyaji yanafanyika, unabii zilitolewa.
En résumé,
Kwa kumalizia, kwa kusema kwa mafupi au kwa namna ya ujumla, mabaraka za kimitume zilirudi katika kanisa kama vile ilivyokuwa kwa wakati ule, na iko hivyo hivyo tena leo.
plutôt de manière bénédiction
Lakini roho ya wasioamini inauliza, huyu ni nani?
Certains d'entre
Wamoja katikati yao walikuwa wakiamini Bwana Yesu na walikuwa wakisema huyu ni mtu mwema, na wengine walikuwa wakisema mtu mwema, swali.
question
Na hiyo ndiyo wanasema leo pia kama vile Napoleon na wale walio watu wakubwa wanaopigana wanamlinganisha kama vile George Washington, mtu aliyekuwa mwenye haki, lakini yeye alikuwa zaidi ya hiyo. Mliweza kutambua andiko na kuiona? Ni nabii walikuwa wakisema, ambaye anayetoka ndani ya Galilaya.
Et ils essaient
Nao walikuwa wakijaribu kuweza kusema pia kitu fulani hicho, wanajaribu kusema hiyo kitu moja wakati wanapoona hii kitendo kubwa cha Bwana, ili aweze kurudisha mambo yote, ili aweze kuleta afya, aweze kutoa mateso, ili aweze kuleta, ili kuona jinsi Mungu anatumisha pambanuzi wa roho, ili aweze kujua roho za watu na mawazo ya watu, ili aweze kujua kwamba iko hapa duniani.
toutes choses
Naye aliahidi kwamba yapasha kufika. Na hapo sasa makusanyiko na watu wanataka kujiuliza, na hao watu pia walikuwa wakijiuliza, na kwa wakati ule hawakuweza kuelewa na kuifahamu, kwa maana watu hawakuweza kuelewa. Hakupita katika mafunzo, hakuna hata seminari moja aliingia ndani. Alitoka katika shule gani la kiteolojia? Na iko hivyo hivyo tena leo. Watu wengi wanaopakaliwa wanauliza, huyu anatoka katika shule gani la kiteolojia?
Demande quand même Mais
Lakini alama na maajabu, uponyaji, yale yote iliyokuwa imeahidiwa ndiyo yanasindikiza Roho Mtakatifu katika wakati wote alipokuwa akitenda katikati ya taifa.
et les miracles, les guérisons, tout ce qui avait été
Leo wanauliza sasa, huyu anatoka katika shule gani? Hawa wote wanatoka katika shule gani? Wakati unapofika katika muji kwa ajili ya kuanza uamsho, watu wanaanza kuuliza swali ya kwanza, hey, huyu anatoka katika shule gani? Siku ya tano nyuma mchana kati niweza kuwa na mazungumzo pamoja na padiri Mkatolika
la communauté religieuse irlandaise ici,
aliyetokea katika shirika pia la kizehebu la Irlande.
un homme charmant.
Wakauliza, alikuwa mtu mzuri sana. Mtu huyo akaniuliza, sasa wewe mheshimiwa ndugu Branham, ulitoka katika shirika gani la kizehebu? Nikamjibu kwamba mimi sitokee katika shirika fulani la kizehebu. Akaniuliza, uliweza kuwekewa mikono?
Répondu oui.
Akasema ndiyo. Mimi nikasema ndiyo. Akaniuliza, nani aliyokuwekea mikono? Lakini mimi nikajibu kwamba ni Bwana Yesu yeye peke yake ndiye alinipatia hiyo, akanipatia Roho Mtakatifu wake, akaniweka niweze kutangaza Injili, naye anipatia kazi hii. Hiyo ndiyo nilio agizo niweza kupewa, na hiyo ndiyo agizo tunahitaji. Yesu hakuambia wanafunzi wake, mimi siwapinge, mweza kuishi akose wakati fulani, lakini Yesu hakuambia wanafunzi wake kwamba mwende mjifunze mgeuke kuwa wahubiri, lakini alisema mubaki Yerusalema mpaka muweze kuvikwa kweli kweli na nguvu za juu. Alisema hiyo, aliambia hiyo kwa watu ambao walikuwa hawajua hata kuandika majina zao kwa wakati ule. Na wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, ndipo mtakuwa washuhuda wangu ndani ya Yerusalema, ndani ya Yudea na ndani ya Samaria na mpaka mwisho wa dunia. Amina. Na ni hiyo ndiyo kutumwa, kuwekwa, kunyoshwa mikono. Na hakuna hata alama ya kuonyesha kwamba Yesu aliweza kuingia katika shule fulani au aliingia katika shule na akapata diploma ya university. Wakati wote ma university zinapotengenezwa na mashule zinapofanyika kupitia jina lake, hayo yote yanafanyika hapa kwa wakati huu katika dunia hii, lakini haina faida. Hakuna alama inayoonyesha kwamba aliweza kuingia katika shule fulani. Sasa leo mashule ngapi zimetengenezwa katika jina lake? Hakuna jina hapa chini ya dunia ambayo iliweza kufanya,
Indiquant qu'il ait jamais écrit un livre.
hakuna hata alama inayoonyesha kwamba aliweza kuandika vitabu fulani, lakini vitabu vingi vimekwisha kuandikwa juu yake mwenyewe. Lakini Biblia ndiyo kitabu kinachojulikana kinachosambazwa hapa duniani kote. Lakini mnaona wakati wa kutembelewa kwa kiungu kwa neema, waliuliza huyu ni nani? Mungu anakamata kitu fulani kisichokuwa kitu fulani ili aweze kufanya kitu fulani. Mnaona? Na wakati sasa walipomwona akiingia,
Quelqu'un dit,
kuna mmoja alisema, hey, huyu ni mtu mkubwa, huyu ni mtu mzuri. Leo pia wanasema hiyo.
théologie disent,
Leo pia watu wa shule ya kiteolojia wanasema, oh, Yesu alikuwa mtu mzuri.
certains disent même,
Watu wanasema, oh, ni mtu mzuri. Wengine wanasema pia kwamba ni nabii. Lakini kama angekuwa nabii au mtu mzuri, leo tungekuwa tungali katika dhambi zetu. Lakini alikuwa zaidi ya nabii, alikuwa zaidi ya mtu mwema. Alikuwa mwema, lakini yeye alikuwa nabii, alikuwa nabii wa Mungu. Alikuwa zaidi ya hiyo pia, alikuwa ni Mungu
manifesté dans
aliyeonekana ndani ya mwili ili aweze kutoa dhambi.
et tandis
Na wakati alipokuwa akiingia,
qu'on dit, c'est lui le guérisseur.
na hapo wengi wakasema huyu ndiyo mponyaji. Nasi tulimuona akifungua macho wa vipofu. Ni yeye ndiye alikuwa akifungua, yeye ndiye alikuwa akiponya. Tuliona vilema vikitembea, tulimuona akiomba na ugonjwa kali ilikuwa ikitoka ndani ya mtoto.
Quittez l'enfant.
Lakini
Aussi ceux qui le suivaient,
kuna wale ambao walikuwa wakimfuata pia kwa ajili ya mikate na samaki, na pia ingali hivyo hivyo leo kuna wale ambao wanaokuja pia wanaokuja kupona na kumfuata, na pia inakuwa ni baraka kwa ajili yao. Na kuna wengine wanaokuja na kusema unaweza kuniombea ili Bwana Yesu uweze kuniponya.
d'ailleurs,
Na wakati wanapopona na wanapotoka ndani ya hospitali wanarudia katika uchafu yao ya dunia, kama vile imbwa inarudia kwenye matapiko yake na kama vile nguruwe inaporudia katika matope yake. Hawana hitaji ya mambo mengine, wanahitaji tu mambo ingine ingine. Wanahitaji waweze kupokea kitu fulani kutoka kwake, lakini hawataki kumtumikia. Kundi hilo pia lingali leo.
À l'époque,
Kwa wakati ule watu 10 walipona,
mais un seul
lakini mmoja peke yake ndiye aliyerudi kwa kumshukuru. Mmoja peke yake ndiye alirudi, na wengine wakarudi pasipo hata kuwa na shukurani.
les autres sont partis.
Na kama watu hapa Marekani waliopona kupitia nguvu za Mungu, kama wanaweza kutakasia maisha yao kwa Mungu na mioyo yao kwa Mungu na kumgeukia, hapo sasa uamsho kama huu utaamka na kutokea. Na hapo sasa mabara zote na hizi machumba zote za sinema zitashindwa na hizi makusanyiko zote zitajaa.
Les théâtres
Mateatri zitakuwa bure, zitakuwa wazi siku ya kwanza ya juma jioni. Uamsho itaweza kutokea katika taifa hili, lakini wakati wanapoona mambo ambayo Mungu anayofanya wanauliza eti huyu ni nani? Huyu ni nani anayekuja? Mnatokea wapi?
Qui est-il?
Eti huyu ni nani? Mna mamlaka gani?
Je ne l'oublierai
Sitasahau hata kamwe. Huko Johannesburg, huko Afrika Kusini, nilikuwa nimekwisha kufika dakika 30 mbele, na nilikuwa nimesafiri katika siku tatu na usiku tatu, nilikuwa nimechoka sana, na walikuwa wamenileta mahali ambapo karibu watu 70,000 walikuwa wamekusanyika, karibu hata watu 70,000 walikuwa wamekusanyika.
Je venais d'arriver J'avais très, très fatigué. Rassemblés.
Na hapo wakati tulikuwa kwenye madhabahu, Roho Mtakatifu akaanza kutenda, na basi moja ilikuwa imekuja na jina ilikuwa ikiandikwa pale, ilikuwa ikiandikwa kwamba ilikuwa ikiandikwa kuhusu mji wa Durban, na kulikuwa watu walikuwa walemavu sana. Na ndani ya maono nikaona mtu ambaye mguu wake ulikuwa mfupi sana, na hapo hapo maono ikamalizika, na nikaona tena nuru, na hapo hapo nikaona nuru ikakuja juu ya mtu huyo ndani ya kusanyiko. Nikasema, mbona nimeona huyo hapa sasa hivi? Na nikamtazama, nuru ilikuwa juu yake, na nikangoja ili mtafsiri aweze kusema yale ambayo nilikuwa nimesema.
Et j'ai vu dans la vision
Na nikaona ndani ya maono, nikaona huyo mwanaume akasimama, huyo kijana akasimama, akatupa hiyo beki zake, akarukaruka, na huo mguu wake ulikuwa mfupi ukanyooka hapo hapo.
jeter ses béquilles. Et j'ai dit, Mr.
Na nikasema,
Agent Juman,
Mheshimiwa Agent Chuman, nikaambia huyo Chuman ya kwamba tafsiri hapa hapa maneno yangu, tafsiri ya maneno yangu, kwa maana ninaona hapa huyo kijana anayekaa huko anayevaa shati nyeupe
vite maintenant, il vient
anatokea ndani ya mji wa Durban
à environ 1500
kwa kilomita au maili 1500 kutoka hapa. Alikuja ndani ya basi, aliweza kutoka ndani kwa, alitoka kwa siri kwao akitoroka baba yake na mama yake, kwa maana walikuwa hawataki atoke nyumbani kwao. Na tazama, naamini kwamba Bwana ananyosha, anaponya kijana huyo. Na huyo mwanaume alikuwa mguu mfupi wa pusi karibu 6, na huyo mtu akasimama akarukaruka, na akamwambia Bwana Yesu amekuponya. Na hapo hapo mguu wake ukakomaa, ukanyooka, uliokuwa mfupi wa mfupi mfupi sana. Na hapo huyo mtu akaletwa kwenye madhabahu na waganga wakapima, na sasa mliweza kuona huyo mwanaume picha yake katika kitabu changu. Nibaki pale tena muda kidogo. Nilikuwa nimeona gari ya rangi ya manjani ikipita kwenye
une jeune fille blonde
barabara na ikafanya ajali, na nikaona msichana aliyekuwa amefanya accident ya ajali, nikaona amevunjika mfupa wa mgongo wake. Na huyo mwanamke naye, huyo msichana alikuwa pale na alikuwa amegongwa na gari hiyo, na huyo mdada alikuwa amevunjika mgongo wake, lakini kwa simuone mahali fulani ndani ya chumba. Nibaki tu pale katika chumba hicho, katika makusanyiko. Na hapo hapo nilikuwa nikisema, msiwe watu wadanganyifu, msiwe watu wasioamini, lakini ni Bwana Yesu hapa ndani ya nguvu ya ufufuko wake ndiye anayetenda kupitia Roho Mtakatifu. Na nikaona tena maono, lakini sikuweza kuona huyo msichana, huyo mama sikumuona. Nilikuwa niona tu maono, lakini nuru ilikuwa mbele yangu kama vile mnavyoona kwenye picha hii. Na hapo hapo huyo dada akashikunja, alikuwa mbele ya madhabahu, na nikamuona haya huyo mama. Nikamwambia, msichana, Bwana Yesu amekuponya.
Na mama yake akatoa sauti kubwa akwamba usimwambie asisimame kwa sababu iko mgonjwa sana, kama anatikisika atakufa. Lakini huyo mama, huyo dada akasimama, akatoa sauti kubwa, akaanza kushukuru Mungu, na mama yake akazimia, akaanguka hapo kwenye kitanda mahali ambapo msichana wake alikuwa amelalishwa. Na mnaona kuna mambo ya kupingana mahali pote. Na pia hata kama Bwana anajifunua hapo hapo, kuna mtu mmoja aliyesimama akasema, wewe Marekani, wewe sasa uniambie
En vertu de quelle autorité
katika mamlaka gani unafanya hii na katika jina gani, na uko unatokea katika shirika gani, katika kusanyiko gani, kwamba wewe unatoka katika kanisa gani?
tu appartiens?
Mnaona, na ijapokuwa ni hiyo kitu moja, hawaelewi, hawatafute mambo hayo.
Les assemblées
Wa makusanyiko hawatazame, hawaone kuja kwa Bwana, hawaangalie kuja kwa Bwana. Na Roho Mtakatifu ambaye aliye hapa kwa ajili ya kushuhudia kuja kwake, ili aweze kufanya ili mambo yafanyike. Kila mtu anataka aweze kutembea na kufuata njia yake mwenyewe. Ilikuwa hivyo katika wakati ule, kila kundi ilikuwa na mawazo yake.
Fin de la traduction.
Mwisho wa matafsiri, mwisho wa tafsiri hii, neno la mtafsiri.
Notre traducteur. Voilà, c'était la première partie.
Tazama, ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mahubiri haya.
C'était en plus la cassette que je ne voulais pas écouter, mais je l'avais aussi entre les mains, normalement destinée à demain.
Hii ndiyo kanda ambayo nisikutaka kuisikia, lakini nilikuwa nayo kwenye mkono wangu, ilikuwa imetayarishwa kwa ajili ya kesho.
Quoi qu'il en soit, nous sommes reconnaissants que Dieu agit avec tant de puissance.
Lakini iwe namna gani, tunashukuru kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, anatenda pia kwa nguvu nyingi.
Entendu que le Seigneur est le même.
Na tumesikia kwamba Bwana ni yule yule.
Je n'ai pas entendu dire qu'il était mort il y a 30 ans.
Sikusikia kwamba alikuwa amekufa nyuma ya miaka 30, lakini anabaki yule yule, anakamata, iko na ufunguo wa kuzimu na kifo.
Il vit éternellement. Il détient les clés de la mort et de l'enfer. Oh, tu pouvais croire, tu verrais des miracles.
Oh, kama unataka kuamini utaona maajabu, na haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
Il ne peut en être autrement. Là où le même évangile est prêché, comme autrefois, et aujourd'hui encore, Branham.
Mahali ambapo injili hiyo moja Yesu Kristo inahubiriwa kama vile wakati ule na pia leo kupitia ndugu Branham, nasi tunaweza na tunapaswa kutarajia na kuona hayo mambo mamoja.
Nous pouvons et devons nous attendre aux mêmes choses. La même chose doit se produire.
Hiyo mambo moja yanapaswa pia kufanyika.
Le Seigneur est le même.
Bwana ni yule yule, neno lake, nguvu zake, yote inabaki kama vile ilivyokuwa mbele.
Sa parole, sa puissance, tout est Rien ne peut changer chez lui.
Hakuna kitu kinachoweza kubadilisha kwake au kubadilika kwake.
Pouvons-nous encore croyants?
Tunaweza tena kuamini, tunaweza tena kuamini sisi kama vile waamini.
Souvent, c'est plus facile pour les nouveaux venus.
Mara nyingi ni vyepesi sana kwa wale walio wageni, ni vyepesi sana kuweza kuamini.
Plus facile croire. Nous qui avons entendu la parole de Dieu pendant des années, nous avons parfois du mal à croire
Sisi ambao tuliosikia neno la Mungu katika miaka mingi, mara nyingi tunakuwaka na mashaka kwa kuamini kweli kweli kwa moyo wetu wote.
sincèrement de tout notre cœur. Je vais vous dire ce qu'est la foi biblique.
Ninataka kuambia imani ni nini.
Ce n'est pas
Tunataka kuambia imani ya Biblia ni nini, na sio kwamba atayafanya, lakini alishaka yafanya, ilishaka timilika.
mais il l'a fait. C'est accompli. Il m'a racheté.
Alinikomboa, aliniponya, aliniweka huru, aliniweka huru, alinifungua, aliniponya, aliokoa.
Il m'a guéri. Il m'a libéré. Il m'a sauvé. C'est ça la foi biblique.
Hiyo ndiyo imani ya Biblia.
Seul celui qui croit qu'il a déjà fait pourra en faire l'expérience.
Ila mtu ambaye anayeamini ya kwamba alishaka yafanya ndiye atakayeweza kuyafanya kuwa mazoezi.
Car la foi ne peut aider personne dans le présent.
Kwa maana imani ya wakati utakao kuja haiwezi kusaidia hata mtu mmoja ndani ya wakati wa sasa.
Vous connaissez l'histoire dans Jean 11, lorsque Marthe a dit, je sais qu'il ressuscitera au dernier jour.
Mnajua habari ndani ya Yohana sura 11, wakati Martha aliposema ya kwamba ninajua ya kwamba atafufuka siku ya mwisho, Yohana 11 mstari 24.
Jean 11, 24. La foi en un avenir lointain n'a pas servi à son temps.
Alikuwa akiitia kwa wakati utakao kuja mbali, lakini imani kwa wakati ulio mbali utakao kuja haiwezi kuleta kitu fulani kwa wakati ule, lakini Bwana aliweza kumuelezea waziwazi kwenye mstari wa 25, mimi ni ufufuko na uzima, mtu ambaye anayeniamini ataishi hata kama kifa.
Au contraire, le Seigneur l'a clairement exprimé au verset 25. Je suis la résurrection et la vie. Qui croit en moi vivra même s'il meurt. Crois-tu cela?
Unaamini hiyo?
Il répondit, oui, je crois. Et cela s'est produit.
Akamuuliza, unaamini hiyo? Naye akajibu ndiyo, naamini. Na hayo yakafanyika.
Non pas la foi que le Seigneur le fera un jour, mais la foi qu'il
Na siyo imani ya kwamba Bwana atayafanya siku moja, lakini imani ambayo inayokuwa ya kwamba imani inayojua kwamba alishaka yafanya.
l'a été meurtri pour nos transgressions, le châtiment donne la vie est tombé, qui nous donne la paix est tombée sur lui.
Aliumizwa kwa sababu ya makosa yetu, na malipizi ambayo inayotupatia salama na uzima ilianguka juu yake, na kupitia kuumizwa kwake nasi tumepona.
Et c'est par que nous sommes guéris. Ésaïe 53, 5, 7 et je parle, mes frères et sœurs âgés d'environ 70 ans, 70 ans, temps d'être transformés en...
Isaya 53 mstari wa 5 na wa 6. Mheshimiwa ndugu yangu aliye wa umri wa miaka 70 anahitaji kuweza kurudishwa katika umri wa miaka 17.
L'âge de 17 ans, alors j'ai dire, nous devons attendre que la transformation de notre corps se produise, car telle est la promesse de l'Écriture.
Nataka kusema hii, nasi tunapaswa kungoja ili kubadilishwa kwa mili zetu yaweze kufanyika, kwa maana hilo ndilo ahadi la andiko.
Mais lorsqu'il s'agit de réparer ce corps, de guérir ce corps, Dieu connaît le mieux.
Lakini wakati napohusu kutengeneza mwili huu, kuponya mwili huu, Mungu anajua vema.
Dieu connaît le mieux. Dieu lui connaît mieux le corps.
Mungu yeye mwenyewe anajua mwili vizuri, ni yeye ndiye aliyeumba.
Si vous demandez à un mécanicien ce que le
Kama unaweza kuuliza mtu wa kutengeneza magari Au ni kitu gani kisichoweza kutembea vizuri ndani ya gari?
Dans une voiture, il connaît la voiture, il peut il peut aussi bien la réparer.
Yeye anajua gari vizuri, anaweza pia kuitengeneza vizuri.
Le Créateur est là. Et ce qui ne va pas dans la création,
Muumbaji iko hapa, na yale yote isiyotembea vizuri ndani ya viumbe, yale yote isiyotembea vizuri anaweza kuitengeneza na kuifanya vizuri, anaijua vizuri.
il peut le rendre fonctionnel. Il le connaît bien. Pourquoi nous venons à lui et lui disons, tu as déjà fait.
Na ndio maana tunakuja kwake na tunamwambia Bwana, ushakafanya yote vizuri, na tunaiamini.
Je le croyons. Laisse-le maintenant se manifester en moi, en nous, afin que ce soit une œuvre de rédemption accomplie qui contienne
Acha basi iweze kuonekana ndani yangu na ndani yetu, ili iweze kuwa ni kazi ya ukombozi ambayo iliyotimilika, ambayo iliyo ndani yote
pour l'esprit, l'âme et le corps.
kwa ajili ya roho, nafsi na mwili.
Puisse cette brève allocution avoir fait naître une foi vivante en chacun de nous.
Basi acha mahubiri haya mafupi iweze kuzalisha imani iliyo hai ndani ya kila mmoja wetu.
Nous avons également entendu parler du décès béni de F.F.
Tuliweza kusikia pia ndugu ikisemeka kuhusu ndugu
Bosworth, que j'ai également connu personnellement, un homme de foi, un homme qui s'est laissé utiliser puissamment par Dieu,
kuhusu hiyo kufa kwa hiyo ndugu mpendwa F.F. Bosworth, ambaye niweza kumjua sana, mtu wa imani, mtu aliyeweza kutumikishwa na Mungu kwa nguvu, lakini mtu ambaye aliyekuwa akijua ya kwamba wakati alipoona huduma ya ndugu Branham
mais un homme qui savait exactement, lorsqu'il a vu le ministère de Frère Branham, qu'il devait céder la place à cet homme.
akajua kwamba angepasha acha nafasi hiyo kwa mtu huo wa Mungu.
C'est une grâce indescriptible quand une personne qui a connu un grand succès déjà, dans la prière pour les malades, quand ce grand homme de Dieu a vu ce que Dieu faisait à travers le ministère de Frère Branham, il a dit maintenant, je vais être à ton service, voyager avec toi et veiller à ce que tout se passe bien.
Hiyo ni neema ambayo isiyoweza kuelezeka. Wakati mtu aliyepata heshima kubwa pia katika kuombea wagonjwa, wakati mtu huyo, mtu mkubwa wa Mungu alipoona yale ambayo Mungu alikuwa akifanya kupitia huduma ya ndugu Branham, akasema sasa ninataka niweze kukutumikia, nataka nisafiri pamoja na wewe na niweze kufungua macho ili mambo yote yaweze kufanyika vizuri.
Et peut-être donner une étude biblique l'après-midi.
Akose kuweza kutoa funzo ya Biblia nyuma mchana kati.
L'important, c'est que je sois là où Dieu agit.
Ya lazima ni kwamba niweze kuwa mahali ambapo Mungu anatenda.
Belle attitude. Si tous les évangélistes avaient eu une telle attitude, Dieu aurait pu les aider, se révéler à eux et leur faire connaître ce qui est nécessaire pour cette époque.
Hiyo ni hali njema sana. Kama wainjilisti wote wangekuwa na nia kama hiyo, Mungu angeweza kuwasaidia, angeweza kujifunua kwao na angeweza kuwajulisha yale iliyokuwa lazima kwa wakati huu.
Ce qui m'a touché, c'est ce départ béni.
Yale aliyonigusa ni hiyo kwenda kwake iliyobarikiwa, na sio kwenda akikata tumaini, na sio kukasirika au pia kulia na kwamba ningali na hiki ya kufanya, ningepasha kufanya tena kile, ningepasha kufanya hiki tena.
Ne pas se laisser aller au désespoir, ne pas s'énerver, et peut-être crier, j'ai encore cela à faire et j'aurais dû faire cela, et j'aurais dû faire cela, et j'aurais dû faire cela, mais simplement partir en paix, béatifié, se voir demander quel a été le plus beau moment expérience pendant toutes ces années,
Hapana, lakini kuweza kwenda ndani ya salama, kupata hili na kisha kuweza kusikia akiulizwa siku iliyo njema sana ndani ya maisha yako, au mazoezi yaliyo mema ndani ya maisha yako ilikuwa namna gani katika miaka hii yote, zaidi ya miaka 70.
plus de 70 ans, pendant plus de 70 ans. Dis-moi, quel a été le plus beau moment?
Akaulizwa, niambie ni wakati iliyokuwa njema gani katika maisha yako?
Et il répond, maintenant c'est le plus beau moment. Maintenant, je rentre chez moi pour voir mon Seigneur.
Akasema sasa ni hii wakati ninaporudia nyumbani kwangu, wakati ninapasha kuona Bwana wangu, nangoja tu ili milango ifunguliwe niweze kuingia.
J'attends seulement que la porte s'ouvre pour que je puisse entrer. C'est un retour à la maison bienheureux.
Sasa ilikuwa ni kurudi nyumbani iliyobarikiwa sana, na hiyo tunaitaka sisi sote, na sisi sote hatutakufa, lakini
Nous le souhaitons tous, mais nous ne mourrons probablement pas tous, du moins je le crois. Je crois de tout mon cœur que beaucoup d'entre nous
naamini kwa moyo wangu wote ya kwamba wengi katikati yetu hawatakufa, wengi watapata sehemu katika kuja kwa Bwana.
beaucoup assistent à la venue du Seigneur. Et quand les critiques disent que Paul a déjà écrit cela à l'époque, je dois répondre, il a écrit pour notre époque,
Na wakati wapinzani wanaposema kwamba Paulo alikuwa shaandika hiyo tangu muda mrefu, napasha kujibu ya kwamba aliandika kwa ajili yetu ili tuweze kusema leo.
Amen.
Amina.
Car ce que nous disons figure dans la Bible.
Kwa maana yale tunayosema inapaswa kuonekana ndani ya Biblia.
Dieu a donc prévu de manière merveilleuse.
Mungu alikuwa amekwisha kushughulikia yote kwa namna ya kimaajabu.
Les critiques ne le verront pas ainsi, mais nous aussi, nous pouvons le voir clairement.
Wapinzani hawatayaona hivyo, lakini sisi tunaweza kuyaona kwa namna iliyo ya wazi.
Tout a été écrit pour notre bien, à cause de nous, et nous sommes sincèrement reconnaissants à Dieu, le Seigneur, pour cette allocution.
Yote ilikuwa imekwisha kuandikwa kwa ajili ya mema yetu, kwa sababu yetu. Na hapo sasa tunashukuru sana Mungu Bwana kwa ajili ya mahubiri haya.
Puisse-t-elle nous avoir interpellés au sens propre du terme, afin que nous fassions le point et que nous examinions notre situation devant le Seigneur.
Acha basi iweze kuwa imetuonya pia kwa namna iliyo njema, ili tuweze kupata hatua na tuweze kuchunguza hali yetu mbele ya Bwana.
Frère Kupfer et moi avons brièvement discuté tout à l'heure dans le bureau et nous nous sommes dit, vivrions-nous aujourd'hui
Ndugu Kupfer na mimi tuliweza kuwa na mazungumzo kwa sasa hivi katika ofisi, tukasema tunaishi leo,
en tant que croyants, comme nous vivions lorsque nous sommes devenus croyants?
tunaweza kuishi leo sisi kama vile waamini, kama vile
Ce serait très différent.
tulivyokuwa tukiishi wakati tulipokuwa waamini.
Comprenez-vous ce qui est dit? Comment étions-nous tous lorsque nous sommes devenus croyants?
Hiyo ni kitu tofauti.
Fraîchement.
Mnaelewa? Yani nataka kusema tulikuwa tukiishi namna gani wakati tulipogeuka kuwa waamini?
Comment étiez-vous? Comment étais-je? Comment étions-nous tous? Revenez à notre
Tulikuwa namna gani? Ulikuwa namna gani? Nilikuwa namna gani? Turudi katika upendo wetu wa kwanza.
premier amour, aux premières œuvres.
Turudi katika matendo yetu ya kwanza.
Revenez au jour où vous ne laissiez pas le soleil se coucher
Turudi kwa matendo yetu ya kwanza. Turudi Katika siku ambayo hatungeliweza kuacha jua kuzimika bila kuweza kutengeneza mambo yote. Turudi katika hali yote, na mimi kwamba hiyo haitaweza kuwa tofauti mbele ya kuweza kurudia. Turudi katika umoja wa kiungu, na hakuna mtu ataweza kupita pembeni ya hiyo kwa neema yake ndani ya taifa lake, na katika ushirika wa kiungu tunaweza kufikia katika hiyo pamoja na taifa lake kwa neema. Na kose ninaweza kusema na kose itakuwa hivyo, kwa maana kwa namna tofauti na hiyo hakuna kumalizika na hakuna matayarisho anayoweza kufanyika. Inaomba kuweza kurudi kugeuka kuwa moyo moja na nafsi moja, kweli kuungana katika roho, katika jina la Bwana, tukiwa na oga wa Mungu na yote inayolingana hiyo katika maisha yetu na ndani ya mioyo yetu, mpaka tuweze kufika pia tuweze kutamka kuja upesi Bwana Yesu.
Car à la toute, car complètement à la fin,
Kwa maana hapo kwa mwisho bibi harusi na bwana harusi watasema kuja upesi.
vient bientôt.
Roho na bibi harusi kuja upesi. Ufunuo sura 22 mstari 17. Inapaswa kufika katika hiyo ushirika pamoja na roho na bibi harusi ndani ya neno la Mungu. Nataka niweze kuwa pale, nataka niweze kuwa pale, iwe namna gani wakati Bwana atakapomaliza kazi yake. Na furaha yetu itakuwa namna gani wakati siku ile tutakapotambua kwamba kupitia neema ya Mungu nasi tuliweza kufikia na kwamba tunahesabiwa kwamba tunastahili kuweza kuepuka yale yoyote inapaswa kufika kwenye dunia hii, ili tuweze kuonekana mbele ya mwana wa mtu na tuweze kuwa karibu ya Bwana. Acha Mungu atubariki sisi sote, amina.